Tu.
Those who have hurt you, forgive them.
Wale ambao wamekuumiza wasamehe.
Somebody impregnated you, gave you a child and ran away, and you are suffering.
Mtu alikupachika mimba akakuachia mtoto akatoroka na unateseka.
Infected you and ran away, you are suffering. The Lord is saying, just forgive.
Anasema hiyo ndio sababu unateseka. Bwana anasema samehe tu.
He's saying today, just forgive.
Anasema leo samehe tu.
And then you are asking yourself, in my misery and in my pain.
Halafu unajiuliza mwenyewe, katika mateso yangu na katika maumivu yangu, hapana.
No, just forgive.
Wewe samea tu.
Just forgive.
Samea tu.
When you take time and share, talk with the people who passed through the post-election violence. Somebody will tell you, no, I cannot forgive.
Unapochukua muda wako na kuketi pamoja na watu waliopitia masumbuko ya machafuko baada ya uchaguzi, utaenda jehanamu kama utasamea.
But you will go to hell if you don't forgive. Yeah, if you don't forgive, you are going to hell.
Usiposamea unaenda jehanamu.
God is saying forgive.
Mungu anasema samea.
God is saying just forgive.
Bwana anasema samea tu.
That person has hurt you.
Huyo mtu amekuumiza, msamehe.
Forgive. And you say, may the kingdom of God come.
Na akasema na hebu ufalme wa Mungu uje.
And you say, may the will of God be done in my life.
Na unasema mapenzi ya Mungu yafanyike maishani mwangu, mapenzi ya Mungu yafanyike bomani mwangu.
May the will of God be done in my home. The will of God is that you may forgive and walk free.
Mapenzi ya Mungu ni ya kwamba upate kusamehe na utembee huru.
Today is the day of your freedom.
Leo ni siku ya uhuru wako, siku ya uhuru wako katika moyo wako.
The day of your freedom in your heart. What is that pulling you down?
Ni nini hicho ambacho kinakuvuta chini?
What is that that is hurting you?
Ni nini hicho ambacho kinakuumiza?
Forgive today.
Samea leo, naye Bwana atakusamea.
And the Lord will forgive you. Somebody raped you and changed your life.
Mtu alikubaka na karibu maisha yako.
Today, the Lord is saying, forgive.
Leo Bwana anasema samea.
Somebody has stolen your things.
Mtu amebeba vitu vyako, leo Bwana anasema samea.
Today, the Lord is saying, forgive. Somebody has beat you, but you know.
Mtu amekupiga, lakini Bwana anasema leo samea tu, samea tu,
Today, the Lord is saying, forgive. Just forgive. Just forgive.
msamehe tu.
It is very hard.
Ni ngumu kabisa, lakini Bwana anasema samehe tu.
What the Lord is saying, just forgive. That the will of God be done in your life.
Ya kwamba mapenzi ya Mungu yafanyike maishani mwako, samehe.
Just forgive. That the kingdom of God may come in your life.
Ya kwamba ufalme wa Mungu maishani mwako, samehe tu.
Just forgive. That the reign of God may come in your home.
Ya kwamba utawala wa Mungu uingie katika boma lako, samehe tu.
Just forgive. The pain you are harboring there, just forgive.
Uchungu ambao umebeba pale, wewe samehe tu.
You have developed ulcers, even high blood pressure because of pain.
Umekuwa na vidonda vya tumbo, hata shinikizo la damu kwa sababu ya uchungu.
The Lord is saying, just forgive.
Leo Bwana anasema samea tu, samehe.
Just forgive. The Lord is calling you to forgive.
Bwana anakuita usamehe.
Even those who have just taken your wealth, the Lord is saying, forgive.
Hata wale ambao wamechukua mali yako, Bwana anasema samea,
Even those wengine wamekukata tu ukawaona, wamekupiga tu ukawaona, just forgive.
samea tu.
Sometimes it may look so foolish.
Wakati mwingine unaweza kuonekana kipumbavu kabisa.
Say, does this preach that huyu bishop anaelewa hii ile.